Naam, katika kile kipindi chako cha mwendelezo wa tiba za asili, leo tunaenda kuangalia vyakula hatari vinavyopendwa na watu wengi. Tutaenda kuangalia chakula cha aina hii ya nyama choma ni chakula cha kwanza. Tutaenda kuangalia mkate ni aina ya pili. Tutaenda kuangalia chipsi, hiyo ni aina ya tatu. Tutaenda kuangalia pia na kuku, tutaenda kuangalia pia na mayai, tutaenda kuangalia na soda. Hivyo tunaenda kuangalia hizo ni aina ya vyakula ambavyo hupendwa na watu wengi ambavyo vinakuwa ni hatari kiafya endapo ukivizidisha. Miongoni mwa vyakula vinavyopendwa na kuliwa na watu wengi ni pamoja na nyama za kubanika maarufu kama nyama choma zitokanazo na wanyama, yani red meat. Kiwasilia wake, nyama ni chakula muhimu kwa mwili wa binadamu kutokana na kuwa ndiyo chanzo kikuu cha protini, na kwa kawaida nyama choma huwa bora zaidi kuliko nyama za kukaanga au kuunga kwa mafuta. Hata hivyo, ukiukwaji wa kanuni za mpangilio wa ulaji vyakula umeifanya nyama kuwa hatari kwa afya za watu wengi. Katika kundi la vyakula, nyama hasa nyekundu imewekwa katika kundi la vyakula vinavyotakiwa kuliwa kwa kiasi kidogo kwa lengo la kupatia mwili protini. Lakini katika hali halisi hali haiko hivyo. Watu hupenda sana kula nyama kupita kiasi na kawaida kwa kiwango ambacho kiingiapo mwilini hugeuka kuwa sumu inayokimbilia kwenye joints za miguu na kufanya walaji kupatwa na matatizo ya kuumwa miguu. Pia ulaji wa nyama kupita kiasi huchangia ukosefu wa choo kwa muda mrefu kwa mlaji. Ieleweke kwamba ulaji wa nyama sio jambo la kuonyesha ufahari au kujivunia. Mtu anayekula mboga za majani au dagaa ni bora zaidi kuliko yule anayekula nyama kila siku. Hivyo kwa kujali afya zetu tunashauriwa kula nyama kwa nadra na kwa kiasi kidogo. Badala yake tupende zaidi kula mboga za majani au samaki, kuku na dagaa. Aidha ulapo nyama choma au ya kukaanga au ya kupika, ikiwa ni jamii ya nyama nyekundu, ni lazima ujue jinsi ya kubalansi mwili. Na itafaa zaidi ulapo nyama ukala pamoja na mboga za kutosha zikiwemo nyanya, vitunguu na kisha kunywa maji mengi. Hii itakusaidia kuondoa sumu iliyopo kwenye nyama kwa urahisi zaidi pindi ingiapo mwilini. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi hupenda kula nyama choma au mishikaki ya nyama nyekundu kisha kushushia na bia. Na kwa mtindo huu wa maisha watu hawa hutia mwili vitu hatari ambavyo huleta madhara ya kiafya makubwa baadaye, na hata tatizo lolote la kiafya likitokea si rahisi kujua limetokana na staili hii ya maisha. Tunatakiwa kujiepusha na mtindo huu wa maisha. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaugua sasa hivi saratani ya ziwa, chanzo ni nyama choma. Hutakiwi kula nyama choma zaidi ya mara 3 kwa wiki, lakini unakuta leo hii mtu hajalala hadi kula mishikaki 7. Pia wanaume wako katika hatari ya kupatwa na ugonjwa wa nguvu za kiume kama utakuwa mtumiaji wa nyama zaidi. Hii ni kutokana na mafuta mengi yanayopatikana kwenye nyama hivyo ambayo sio mazuri kwa mishipa ambayo inapitisha damu kwenda kwenye uume na kufanya uume kusimama kwa hali inayohitajika. Twende tuangalie mkate. Mkate wote tunakula mkate na upande na tunapenda kutokana na ukweli kwamba ndiyo chakula kikuu cha asubuhi kwa familia nyingi za jamii na za mijini. Mkate unaopendwa na walaji wengi ni mkate mweupe ambao hutengenezwa kutokana na ngano iliyokobolewa, kusafishwa na kutiwa vikorombwezo vingine ikiwemo sukari. Kwa ladha ni mitamu na limekuwa ndiyo chaguo la wengi. Lakini kiafya, chakula hiki ni miongoni mwa vyakula vinavyochangia matatizo mengi ya kiafya. Kinachofanywa chakula hiki kwa hatari ni sababu kinatengenezwa kutokana na ngano iliyokobolewa na kuondolewa virutubisho vyake muhimu vya asili na kuongezwa vitu vingine vya kuongeza ladha ambavyo sio salama kiafya.
Mkate mweupe unapoliwa kwa wingi kila siku huchangia matatizo ya ukosefu wa choo kwa mlaji na huchangia matatizo ya ugonjwa wa kisukari. Inaelezwa kuwa vyakula vyote vinavyotengenezwa kutokana na nafaka iliyokobolewa ukiwemo ugali wa sembe nyeupe viingiapo mwilini hugeuka na kuwa sukari. Hivyo ulaji wa vyakula vya aina hii kwa wingi ni sawa na mtu anayekula sukari kwa wingi. Twende tuangalie chakula hichi aina ya chipsi. Chipsi ambayo kwa kawaida hutengenezwa kutokana na viazi mviringo na kukaangwa kwenye mafuta ni chakula kinachotakiwa kuliwa kwa kiasi kidogo na kwa nadra sana, kwa sababu kiko kwenye kundi la vyakula vyenye mafuta mengi ambavyo huliwa kwa uchache sana. Lakini hali halisi ni kinyume chake. Utakuta mtu anaenda kununua chipsi halafu anakuta kwenye kabati kuna chipsi za muda, anamwambia nichemshie, kuliko kuchemshia bora akupe mafuta anywe. Ni hatari. Chipsi hizo kwenye kabati hazina madhara kula, hizo zimeshavuja mafuta. Matokeo yake wanawake na wanaume wengi wanakula na matumbo makubwa, yani vitambi, wanajikuta wanakuwa wana matumbo makubwa, yani vitambi. Twende tuangalie aina ya chakula hichi cha kuku. Kwa kawaida kuku wengi wanaotumika kwenye biashara ni kuku wa kizungu. Nyama ya kuku hawa haina virutubisho sawa na kuku wa kienyeji. Hii inatokana na ukweli kwamba kuku wa kizungu hulishwa madawa mbalimbali ya kuwakinga na magonjwa na hulishwa vyakula vinavyochanganywa madawa ili wakue kwa uwepesi. Kwa mazingira hayo, nyama itokanayo na kuku wa aina hii haiwezi kuwa bora kiasili. Kuku huishi mazingira huru na kwa vyakula ambavyo hujenga na kukinga mwili wake dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuku wa aina hii ndiye anayefaa kuliwa na kuleta faida ya nyama ya kuku inayokusudiwa. Tusipende sana kula mara kwa mara kuku wa kizungu, tule wa kienyeji. Twende kwenye chakula cha aina hii, mayai. Mayai hali kadhalika, mayai yanapopatikana kwa wingi mijini ni yale yanayotokana na kuku wa kufuga. Kiasili mayai ya kuku wa kufuga hayawezi kuwa sawa na mayai yatokanayo na kuku wa kienyeji. Huhitaji kuwa wanasayansi kuona tofauti kati ya yai la kuku wa kienyeji na kuku wa kufuga, kwani mayai hayo hayapikwi, huwa yakipikwa huwa tofauti kwa ladha na hata rangi. Ni ukweli ulio wazi kuwa kuku wa kufugwa hulishwa vyakula vya kutengeneza na ambavyo ndani yake huwekewa kemikali na madawa mbalimbali, wakati kuku wa kienyeji hula vyakula asili kwa kujitafutia mwenyewe, na mazingira anayoishi ndiyo yanayowafanya wawe tofauti na bora zaidi. Hivyo ni dhahiri kwamba mayai tunayokula ya kuku wa kizungu yana madhara kuliko faida mwilini. Twende tuangalie soda. Soda ni moja ya vinywaji vinavyopendwa na kutumiwa na watu wengi, ni pamoja na soda. Matangazo mengi ya biashara yanafanyika kutangaza kinywaji cha soda na kuonyesha kuwa ni kinywaji ambacho hakina madhara kabisa kwa mtumiaji. Kwa matangazo hayo na kampeni hizo, familia nyingi zimeamini kuwa soda ni kinywaji bora na hata watoto wetu wameathiriwa imani hii. Lakini kwa upande wa pili wa kinywaji hiki sio kinywaji salama kama ambavyo imekuwa ikielezwa, na siwezi kusema moja kwa moja kuwa mtu haruhusiwi kabisa kunywa soda kama vile ni sumu, lakini watu walitakiwa kuelimishwa na kuelezwa madhara ya kupenda kunywa soda na athari anazoweza kuzipata mtu kiafya. Naamini tahadhari inayotolewa kwa wanywaji pombe hata kwa wanywaji soda ilipaswa kutolewa pia. Utafiti unaonyesha kuwa soda pamoja na vikorombwezo vingine huwekewa sukari nyingi kiasi kisichopungua vijiko 6 katika chupa moja. Kiwango hicho cha sukari ni kingi zaidi ya mara 5 ya kile kinachoruhusiwa kwa mtu kutumia kwa siku. Na madhara ya sukari mwilini ni mengi, yakiwemo ya kudhoofisha kinga ya mwili na viungo kwenye sehemu za maungo na pia huongeza uzito wa mwili. Ukitaka kujua soda ina madhara kiafya, fanya utafiti binafsi na utagundua haya ninayoyaandika na nayokusomea nayokuambia hapa. Basi we jaribu kunywa soda zisizopungua 3 kwa muda mfupi, kisha lala usiku kama Kawaida, halafu wakati wa kuamka asubuhi usikilizie mwili wako, utaamka ukiwa na maumivu mwili mzima. Utajihisi uchovu hasa sehemu za maungo, mfano wa mtu aliyefanya mazoezi mazito au kazi nzito siku iliyopita. Hiyo ni kutokana na kuingizia kiwango kingi cha sukari mwilini. Hivyo hizo ni aina ambavyo ya vyakula ambavyo sisi tumekuwa tukipenda kuvitumia sana, aidha kutokana na mazingira yetu. Kipindi kijacho ukienda kuangalia sehemu ya 5, utaenda kuangalia aina ya vyakula vinavyofaa kujenga mwili. Aina ya vyakula ambavyo vinavyofaa kujenga mwili. Nadhani hii itakuwa ni kipindi kijacho tutaenda kuelezea kuhusu aina hii ya vyakula inavyoweza kujenga wako mwili.